Kwani nafanya kama mtoto?
Sasa utakula.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so you can reach 100K subscribers. And guys, you can still go to Angie B Official. Pia mkafuatilia story ya Daudi uko na mama wa Tanzania, guys. And ensure you subscribe so that we can hit to 50K subscribers. I know, guys, you love me and you always support me. The only favor you can do for me is subscribe to those two YouTube channels. And today, guys, I'm very much shocked or surprised to see here we have Collins. Collins sasa plus bibi yake, bibi yake alifanywa bubu na daktari. Collins, habari yako?
Hakika leo siko salama.
Hayuko salama juu ya nini?
Tangu niende tu kwa nyumba nimekuwa na bibi yangu, kuna mashida mingi tu.
Na shida mingi. Shida mingi kama zipi?
Sasa nimefika kwa nyumba, hata nimesikia tu naamka kwa nyumba, sijisikii, lakini kidogo tu naamka napata bibi yangu haongei. Sasa hata kupika hapiki, kukula hata hajakula. Tena ndio mtoto analia hapa. Sasa unaona vitu anafanya. Kwa mimi amenipea stress sana. Ndio mtoto tena hata hajakula. Anashinda tu akilia akiuliza, kwani daddy, mama anafanya nini? Mbona haongei? Tena kumlisha anatema chakula, kumpa hata chai ama maji hakunywi.
Kwa hiyo hajakuwa akikula.
Sasa unaona vitu anafanya. Hebu tulia, nitakupiga na hii slippers. Tulia, niko na stress, niko hapo kukusaidia, alafu unafanya vitu sana.
Hivi amekuwa akisumbua.
Tulia, sasa unaona? Tena najaribu kumsaidia, hata anashinda akinisumbua tu. Unaona vitu anafanya?
We? Sasa Collins, nyinyi mlijitakia yote.
Na vile ako na nguvu sana, anashinda tu akinisumbua. Tangu hiyo sasa unaona vitu anafanya.
We? Nyumba sasa iko wapi saa hii kama anafanya hivi na hapa ni kwa ofisi hakuna vitu mingi?
Kwambia nyumba kuko mess, sufuria ziko kila pahali. Nguo za watoto na zangu zimechanganywa. Yaani kila kitu tu, maji imemwagiwa hapo hivi. TV imepasuliwa. Simu yangu yenyewe imepasuka. Hivyo tu. Hata haongei. Ananisumbua. Tulia. Si utulie. Najaribu kukusaidia hata usaidiki. Kwambia jana hata sikulala. Ilifaa nimfunge, yani nimfunge tu hapo kwa kiti. Anyamaze ndo at least nipumzike, lakini hata sikupumzika. Nilishinda tu kaa namwangalia hivyo tu. Akitaka kufanya kitu naamka namshika. Usiku. Leo sijalala. Sasa jana nimekaa nikafikiria, nikajiuliza, unajua Angie, inafika tu next time mtu unajiuliza kwani maisha inaelekea wapi? Jana nikafikiria niende nitoe kitanzi. Leo nakumbuka mtoto wangu sasa atalelewa na nani, na ndio mama yake ni kama ameharibika. Sasa na ni kama tu inaendelea kuharibika. Juu hakuwa akifanya hivi vitu. Alikuwa tu haongei.
Rhoda.
Chini hapa. Tulia. Sasa unaona vitu anafanya, hata hataki kutulia, hataki hata kusaidiwa. Unaona? Tulia, tulia.
Rhoda. Rhoda.
Tulia hapa. Tulia hapa. Si unaona Angie? Hata sijui hata utasaidika aje. Jana kumpigia hata mama yake hachukui.
Mama ni nani? Mama msichana?
Mama yake hata hachukui. Kumpigia mamangu naye hachukui.
Na sasa si ni kidonda ya kujitakia.
Eh? Collins, nyinyi mlitaka mlikataa kupea Tracy pesa zake.
Lakini si Tracy nilikuwa nimempromise pesa yake atapata. Na nilimtumia zenye niko nayo. Hata leo ningeenda kazini nitafute, nikipata kidogo nimtumie. Sasa unaona vitu anafanya. Situlie. Wewe tulia. Nikipata kidogo nimtumie at least nitoe deni hivyo. Sasa hii sijaenda ndio huyu naye ananisumbua, hataki kutulia asaidiwe. Sasa nitafanya aje? Tena mtoto ajaenda shule hata asubuhi. Chai tena kunywa kunywa, huwa hajakula.
Wewe chakula, umejaribu kumpea chakula?
Yeye hakuli.
Na kwani anaona viatu ziko na nini?
Hata hivi asifungue hivi.
Viatu zinamwasha na nini ametoa kwanza zake?
Sijui hata anashinda tu akinisumbua, anatoa zangu anatupa. Yaani komesi tu hivyo. Tulie. Nani?
Wewe kweli ya maisha yanakaa magumu.
Sasa maneiba tu wanashinda, yaani wanashinda tu wakisikia vurugu. Yaani tulia wewe. Kaa hapa.
Sasa wewe ndio ulimuosha ama?
Hiyo ni swali ngumu lakini itabidi tu nijibu. Mwanaume siko haikuwangi rahisi kuosha mwanamke, lakini nilijaribu tu.
Kwa hivyo umeoshaosha tu ukaona tu umemaliza.
Nilimpanguza tu miguu hivyo na kichwa nikamvalisha nguo hivyo tu.
Au kumuosha mwili mzima mzima na ni bibi yako. Pambaneni vile mnapambananga. Hapo sasa, Rhoda tulia hapo. Tulia niongee na bwana yako.
Nitulie. Tena kwa gari ndio wamenisumbua. Yaani nimekuwa tu na hard time.
Kwa hivyo ukifikisha hapa mmesumbuana sana.
Tumesumbuana.
Juu sasa naona ni saa 8. Mlitoka saa ngapi kwa nyumba?
Sasa kwa nyumba unajua tulitoka saa 6. Tumeshinda tu tukisumbuana, tukipanda kwa pikipiki ndio anataka kutuangusha chini. Sasa mtu wa pikipiki anashinda akipiga kelele. Anashinda tu akifanya hivi, mara anatoa helmet, anatupa ya sasa tunasimama. Sasa huyu mtu wa pikipiki ilifaa nimlipe pesa mingi sana. Juu alipasua mpaka side mirror huyu.
Alipasua side mirror yake.
Eh.
Sasa mnaona mashida mnajiletea.
Na si ati alipasua na mawe, simu yangu nilikuwa nimebeba. Hata ile simu niliacha iliharibika yote.
Rhoda. Rhoda.
Huwa hawezi kuongelesha. Ako tu hivi aongea, yaani anashinda tu akinisumbua hivi. Hivyo. Sasa nimekuja hapa kuomba usaidizi. Sijui nitapata aje daktari shwari.
Sasa mtasaidika aje na pesa za wenyewe mjamaliza. Mwenye alifanya ile alitaka mkamilishe pesa zake.
Sasa si mwenye mpesa nilimpromise tu pesa zake atapata. Hata leo nilienda kazini nimtumie kitu kidogo nimepata. Juu pesa zake najua ni zake na yafaa nimlipe.
Na sasa mtafutie kitu huko nje at least akule basi kama umesema ako njaa.
Ndizi nimemletea juu hajakula sasa, ndio maana nikaona acha tu nichukue hiyo. Ndio at least ndizi.
Umemletea nini? Ziko wapi ndizi?
Sijui nilikuwa nimeziweka. Hebu angalia hapo hivi.
Oh, ulikuwa umembebea tu ndizi.
Nilikuwa nimembebea.
Hebu mpe at least basi akule kama umesema hajakula. Ndio unajua kitu yenye bibi yako anapenda.
Anakula tu lakini kumpea anafanya tu vitu zake, sijui hata anafanya nini. Chukua.
Kula ndizi.
Unaona vitu anafanya hizi.
We?
Yaani hakuli.
Na kwani anakula ngozi, anatupa ndizi anakula ngozi yenyewe.
Anashinda. Sasa anakula ngozi instead of akule ndizi yenyewe.
Hebu mtoe. Ila kuna shida gani?
Sasa nikupee utupe tena.
Hebu kule hiyo usitupe. Usijaribu kutupa ndizi. Kula ndizi at least tumbo ingie kitu. Hebu kula ndizi.
Na ukule usiharibu.
Hata kuharibu ndizi. Kula. Kwani nafanya kama mtoto?
Sasa utakula.
Jesus.
Unaona vitu anafanya?
Hii kazi utawezana nao kama mwanaume.
Kwambia nimekuwa na shida yangu.
Wewe anafanya kama mafuta.
Ndio maana nimekuambia saa zingine tu mtu ukaa tu anafikiria sijui akufe ama afanye nini. Kama mambo zingine inafika next time unaona tu kuna haja ya kuishi tena. Lakini ni kama kuna kitu inakuambia jaribu kesho. Maybe kesho ndio utakuwa sawa.
So najua mtu mwenye anaweza kuwasaidia ni Tracy. Mimi siwezi wasaidia in any way.
Kama tu kuna vile utamreach Tracy, akuje tu tuongee. At least tu asaidiwe, ndio pesa zake atapata.
So jaribu kureach out Tracy tusikie. Wewe, hebu shika bibi yako.
Acha nimshike hivi. Kama tu utamfikia Tracy, ndo at least afike tu tuongee, atakuwa akipata tu pesa zake. Lakini kitu cha maana ni wasaidiwe juu yeye ni mama mtoto, yeye ndo kufanya kila kitu, yeye ndo yaani asubuhi anamtengeneza mtoto anaenda shule, jioni anamuendea. Sasa ndo nisikuwe tu na siku mbili juu yafaa tena nitafute pesa za kutumia familia na shule na tena na kulipa Tracy. Ndio hii end month inafika yafaa nilipe rent. Sasa ni ngumu.
Mtoto sasa yuko wapi?
Mtoto sasa hajaenda shule juu ako tu na watoto wengine hapo wa neighbor, lakini iko na shida tu, hajaenda juu sasa ningempeleka aje na singemwacha huyu peke yake. Maybe nimwache niende shule nifike kama ameharibu kila kitu, hata ameharibu vitu za neighbor ndo tena aniweke deni nyingine. Unaona?
Ya mambo inakaa ngumu sana.
Wewe. Sijui tutamfunga na nini watu leo. Nimekuwa nikimfunga na tulia.
Ukifungia mahali anatulia.
Nikimfungia sasa hawezi nisumbua.
Sasa hapa hatuna kitu ambacho tunaweza kumfungia nayo.
Nitamfunga na nini? Namfungia katu hapo kiti kuna kamba. Sasa tafadhali tu mtafute Tracy tuongee. At least tu atafutiwe tu. Daktari aitwe. Ndio afanye vile tu anafanyaga huwa aongee, yaani akuwe tu arudi tu normal.
Rhoda. Anataka kuniuma na meno ama. Rhoda. Rhoda.
Huyu usimkaribie sana, huyu ataweza kufanya kitu mbaya.
Kama nizuuma mtu.
Huyu ataweza kuuma na akuachilie. Huyu. Juu hata nilimuita jamaa fulani best yangu tumshike, jamaa ameumwa hata ameumia sana. Aliumwa tena akachukua hiyo frying pan akamgonga nayo. Jamaa ameumia sana, sasa ilibidi tena nilipe bili ya hospitali. Nikwambia aje nimepitia mengi. Na ni siku moja.
Sasa ungeenda ukaeke hivyo na yeye ndio ujue jasho ya mtu si ya kuchezewa ovyo ovyo.
Sasa naona si unisaidie tu huu Tracy aitwe tuongee. Mimi sijakataa pesa yake simlipi. Pesa yake nitamlipa. Hata kama ni mingi hivyo nitajua tu vile nitakuwa nikifanya nipe pesa yake.
Sasa itabidi basi tuweze kupigia Tracy simu tuone kama atakuja. Then akikuja ndio hapo tutajua kama atakubali bibi yako asaidike ama asisaidike. Maamuzi ni yake.
Itakuwa tu poa yeye akiitwa. Sasa naona kitu anafanya. Na utulie. Kwambia kuna nguvu. Tulikuwa tukishindana na yeye.
Kama amekuchokesha sawa sawa vilivyo.
Sasa hii nimechoka, niko na usingizi, sijalala, sijakula, niko na njaa. I feel like giving up but nakumbuka tu mtoto, nani atamlea?
Ni kama kichwa yake basi ilienda ikaachilia. Kama daktari alifanya kitu ikaachilia na kakaa bubu at the same time.
Inaendelea tu kusidi. Hata alikuwa sawa yani, lakini hakuwa akiongea. Lakini kama tu inaendelea kuharibika.
Wacha basi niweze kupigia Tracy.
Mpigie Tracy.
Ndio nijue kutakuwa aje.